Tamasha la Majimaji Selebuka linaendelea katika viwanja vya Majimaji. Moja kati ya vitu ambavyo utashuhudia katika uwanja wa Majimaji ni mchezo wa soka, timu mbalimbali zikipigania zawadi ambazo zimepangwa katika msimu huu wa 9 wa tamasha la Majimaji Selebuka. Na mchezo unaopigwa hii leo ni nusu fainali ya pili kati ya Ruiko City na DULLY Academy kutafuta mshindi atakayekuwa bingwa wa mashindano ya mpira wa miguu kwa vijana mwaka huu 2023. Hapa msimamizi wa soka ambaye pia ni katibu wa chama cha soka manispaa ya Songea Godfrey Mvula anaeleza mwenendo wa mashindano hayo.
Mashindano haya ya vijana yalikuwa na timu 8, timu ambazo zilishaanza kwenye robo fainali moja kwa moja, na hatua ambayo iko sasa hivi ni hatua ya nusu fainali, na timu ambazo ziliingia nusu fainali ni DULLY Academy, Ruiko City, Soccer City pamoja na Sanangula. Lakini hivi sasa Soccer City imeshakata tiketi ya kuingia fainali baada ya kuwaondoa Sanangula FC, na leo ni DULLY Academy dhidi ya Ruiko City. Tunatafuta mtu ambaye atakwenda moja kwa moja kwenye fainali ya mashindano haya. Ushindani ni mkubwa, na ninachoshukuru kwamba wachezaji ambao wanatumika sana kwenye mashindano haya ni wachezaji wale wa under 20 ambao walicheza ligi daraja la 4 ngazi ya wilaya. Kwa kweli nimefurahishwa na hilo. Sisi kama chama tumewaibua vipaji vingi na tumeona wachezaji wengi ambao wanaweza kuhudumu kwenye ligi mbalimbali huko mbele. Kwa hiyo kila mwaka huo tunaibua vipaji hapa, na amesababisha wachezaji wengi sana kuchukuliwa na klabu kubwa tofauti tofauti, ikiwepo Majimaji ilishawahi kuchukua wachezaji kutoka kwenye mashindano haya Majimaji Selebuka, wachezaji takriban 8 hivi kwenye misimu tofauti tofauti.
Reina Frida Rwezaula ni mratibu wa tamasha la Majimaji Selebuka. Hapa anabainisha zawadi kwa washindi huku akitoa wito kwa wakazi wa manispaa ya Songea.
Hili ni bonanza. Kesho kutwa basi ndio itakuwa fainali yenyewe. Na zawadi ambazo tumeandaa katika bonanza hili, mshindi wa kwanza kwa upande wa vijana atapata pea jezi, mipira miwili, na mshindi wa pili atapata pea jezi, mpira mmoja, na mshindi wa tatu atapata pea jezi. Lakini pia kwa upande wa veterans pia tutagawa kwa mshindi wa kwanza tu, upande wa veteran tutatoa pea ya jezi. Hapa Songea tunaona kabisa mpira wa miguu unapendwa. Kwa hiyo ndio maana tukasema ni unaweza ukatoa michezo yote lakini sio mpira. Na pia kupitia mpira tunaibua vipaji, kwa sababu kuna vijana hapa kupitia haya mabonanza wanapata kuonekana huko kwenye timu kubwa na wanaweza wakapata ajira za kudumu kwa sababu watakuwa ni wachezaji wazuri pia. Mimi natoa hamasa tu kwa sababu Majimaji Selebuka ni tamasha ambalo linafanyika kila mwaka. Kama basi wameshindwa kushiriki mwaka huu, wajiandae kwa ajili ya mwakani, kwa sababu tutakuwa tuna mashindano makubwa zaidi. Mwaka huu tumefanya bonanza, tunajiandaa kwa ajili ya kusherehekea miaka 10 ya tamasha la Majimaji Selebuka. Kwa hiyo tuna imani kuwa mwakani itakuwa ni kubwa kuliko. Tujiandae, hawa waliokosa nafasi mwaka huu wajipange vizuri ili mwakani waweze kufanya makubwa zaidi, kwa sababu mwakani tutaenda katika kila kata, tutaenda mashuleni, tutahakikisha kwamba tunafanya makubwa kwenye upande wa mipira ya miguu na michezo mingine.
Mara baada ya kukamilika kwa mchezo huo ambao DULLY Academy wamekata tiketi ya kuingia katika fainali ya mashindano ya soka ya Majimaji Selebuka mwaka 2023, hapa manahodha wa timu zilizoshuka dimbani hii leo wanaeleza namna walivyojisikia huku wakieleza wazi mashindano hayo yanavyowasaidia.
Kwa majina naitwa Isa Ramadhani Aguero. Nina furaha kubwa kuingia katika fainali hii, maana hii fainali yetu ya pili katika ligi ya Majimaji Selebuka. Fainali ya kwanza tulifungwa, fainali ya pili tunawaahidi mashabiki zetu, tutawaahidi tunashinda na tutachukua ubingwa.
Nini siri ya mafanikio yenu?
Siri ya mafanikio yetu sisi tuliingia uwanjani kwa kujituma na kila mchezaji alikuwa anasisimuka kucheza nusu fainali hii.
Tuambie, mashindano haya yana faida gani, yana faida gani kwenu?
Mashindano haya yana faida kubwa sana kupitia sisi DULLY Academy, na maana tuna ligi ya mkoa, ligi daraja tatu, tunajipanga hivyo kwa sababu tunakuza nini na wachezaji kibao, tunatafuta hapa kipaji mkurugenzi wetu wachezaji.
Kwa majina naitwa Ramadhani Sefu Msuya, kapteni wa Ruiko FC.
Tuambie, mchezo wa leo ulikuwaje kwenu nyinyi?
Mchezo wa leo ulikuwepo mzuri na wenzetu wamepata nafasi ya kupita, wanamshukuru Mungu amepita.
Kitu gani hakikuwa sawa kwenu nyinyi?
Ni mchezo tu, wame bahati yao, manake ni hatua ya matuta. Yeah.
Unazungumziaje fursa mnayoipata nyinyi kucheza kwenye mashindano?
Fursa ni nzuri, maanake wanachipukia wachezaji wadogo wadogo kama sisi wenyewe unavyotuona na kupata nafasi wachezaji wadogo wadogo.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kuwa nasi, kwa karibu zaidi na sisi. Tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako.